Kazi nzuri. Ehe, mnafanya, hongereni sana. Hongereni sana. Mnajitahidi sana ku comply na sheria kwa nafasi yenu. Kuna haya mambo machache muhimu ni kuya improve tu. Fanyeni kazi, tuendelee kufanya kazi, tutoe ajira kwa vijana wetu, basi hii ajira iwe yenye staha, isiwe ajira ajira tu. Hilo ni swala la OSHA, idara ya kazi na wengine wote wanaohusika ili kuangalia utekelezaji wa sheria. Au tuwape muda sasa waje wafanye ukaguzi wa kina wa utekelezaji wa sheria.
Tuna kaguzi mbili, tuna kaguzi ya mifumo na tuna kaguzi zile ambazo ni specific. Kwa kwetu sisi ni kama leo tulikuwa tunafanya ile walk through kutathmini mazingira ya kazi na namna ambavyo compliance ya OSH ipo katika hichi kiwanda. Kwa haraka haraka tumeona kwamba hawako vibaya sana, kwa sababu kama ni kuwa rate basi ni kuwapa improvement notice kwamba kuna maeneo ambayo they have to improve, lakini hawako vibaya, wanajitahidi. Lakini lingine ambalo tumeliona Mheshimiwa Waziri ni vumbi kubwa la makaa ya mawe. Tumetembea hapo tumeona kuna vumbi. Lile vumbi, wale watu wanafanya kazi pale 24 hours. Nadhani mna shift hapa. Sasa lile vumbi linatakiwa, ndio maana kuna kwenye sheria kuna kitu kinaitwa housekeeping, kwamba ni lazima pasafishwe kuhakikisha kwamba lile vumbi hawalivuti likaja likawaletea athari. Lingine tumeona matumizi hafifu ya PPE. Hawapewi protective gears ambazo ziko proper, kwa sababu kuna proper protective gears. Kama mtu anafanya kazi katika mazingira ya aina fulani, anatakiwa apewe safety gears gani? Na lenyewe pia wamelalamika, na sio wamelalamika, tumewaona, na sio tu tumewaona, tumepiga na picha.
Kiukweli tumepokea ujumbe au ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kazi na Ajira kwa mtazamo chanya, kwani tumeweza kujifunza mengi. Tunashukuru sana kwa serikali hii ya kuweza kuonyesha jitihada za dhati kabisa kwa vitendo. Ndani ya muda mfupi tu, kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema, tutakuwa tumeshafanyia kazi na tutaweza kuwapa mrejesho kwa yale yote ambayo wameweza kutushauri na kuweza kuyafanyia kazi.